Naweza nikasema kwamba wale umri wao na sisi ndio tumetofautiana. Lakini ukiangalia katika uwezo tuko the same. Yanga wanalala hoteli ya nyota 5 na sisi tunalala hoteli ya nyota 5. Sisi tunapanda ndege na wao wanapanda ndege. Unaelewa? Wana uwezo wa kuchukua wachezaji wa nje wa kimataifa 12 mpaka 13. Na sisi tuna uwezo wa kuajiri wachezaji wa kimataifa 12 mpaka 13. Wao wana uwezo wa kuajiri makocha benchi zima la ufundi kutoka nje ya nchi. Na sisi pia tuna uwezo wa kuajiri benchi zima la ufundi la kimataifa. Unaelewa? Sawa? Kwenye matokeo wenyewe wanapambana, sisi tunaenda tunawafunga kwao uwanja wao wanaotumia. Ndio maana nimewaambia jana, wakiona hawariziki wa declare interest kuomba mechi irudiwe. Lakini tukirudia mechi na wapa tahadhari wasije wakalalamika zaidi. Kwa maana hiyo mechi itarudiwa mpaka basi. Yaani jana tumecheza tumewapiga goli 3.
Christina, ujue
Waombe mechi irudiwe na tutagharamia. Wachague uwanja popote. Wakisema tunacheza South Africa uwanja wa Mamelodi Sundowns, tutakwenda kwa maana Mamelodi naipenda. Sawa eh? Wakitaka tukacheze kule tutaenda. Umeelewa eh? Wakisema tukacheze uwanja wa Amani tutaenda. Wakisema tukacheze pale Avic Town tutaenda. Popote, ili mradi tunahitaji wao wawe comfortable kucheza. Kwa sababu jana pale uwanjani nimesikia mashabiki zao wanapiga kelele. Wanamwambia engineer, engineer tuhamisheni uwanja. Sasa engineer akishakaa akatafakuri vizuri, akajua uwanja gani, kama hajaridhika na matokeo ya jana, aseme. Na waandike barua bodi waombe kwamba sisi bwana Tabora wametuonea. Sawa eh? Tulikuwa hatujajipanga, tunataka tujipange zaidi, sisi tutakuwa tayari, lakini gharama zote tutalipa sisi.
Okay.
Ndege, kulala hoteli, yani watu waambie kama watalala hoteli nyota 5 tutalala.
Nice.
Sawa eh?
Kwa nataka kusema hata kama
Yani popote, hata kama wakisema wataka wakacheze juu kwenye mawingu, sisi tuko radhi, tutalipia, lakini angalizo moja tu, tukienda nao kule tutawapiga goli 6. Sio.